Chama cha wamiliki wa mabasi TABOA kimesema mabasi 15 yamesimama kusafirisha abiria baada ya kifaa cha kudhibiti mwendo kuharibika kutokana na agizo la kutosafirisha abiria bila kufunga kifaa hicho, huku wakidai madereva hawana elimu ya matumizi ya kifaa hicho. Jacqueline Slem na taarifa zaidi.
Taarifa hii imetolewa na Katibu Mkuu TABOA Bwana Enea Mrutu, ambaye amefafanua namna wanavyoathirika kuegesha magari yao kwa muda mrefu.
Kila chombo kikiharibika, kikitakiwa marekebisho, kinang'olewa, na kiking'olewa kwa sheria ya nchi yetu huwezi kutembeza gari bila kile chombo, na ukitaka kukirudisha lazima wanataka uwalipe ndio wakirudishe. Sasa sisi TABOA tunasema, Waziri Mkuu alisema wizara mbili zikae ili iondoe hii changamoto ya namna ya ulipaji, lakini sisi ombi letu kwa serikali tunaiomba wizara zikae, lakini kwa hawa wanaofunga nao watia agizo la Waziri Mkuu.
Mashine hizo za kudhibiti mwendo ambazo tayari zimeshafungwa kwenye mabasi zaidi ya 3000, baadhi ya madereva nao wakaelezea changamoto ya utambuzi wa ubovu wake ili kuchukua tahadhari.
Hapa kikifunguliwa unaambiwa ununue chengine, tajiri anaambiwa anunue chengine, yaani gharama zile zote za kununua atoe alipe yeye. Unaona? Kwa hiyo inatuia ngumu kwa sababu labda sisi tunavyojua hapa sisi kina alamu. Ile alamu ikitulia tukija tukiripoti pale, wanakuja wakija wanakagua kama kimeungua, tajiri anaambiwa alipie chengine.
Wito wetu ni kwamba wao waweke speed governor. Waweke speed governor ambayo inadhibiti mwendo, gari ikifika speed 80 iwe inakata.
Nao baadhi ya abiria wakawa na haya ya kusema.
Hali hii ni changamoto kwa sisi abiria kwa sababu tunakuwa tunapoteza muda wa ule wa kusafiri kwa wakati. Umeona bwana, unakuja hapa labda gari itakuwa ondoke saa 1:30 au saa 4:30, unakuja imefika ule muda wa kuondoka, unaambiwa kwamba gari kingamuzi hakifanyi kazi au kimeungua.
Madereva hawa hutegemea sauti ya spika kutoka katika eneo hili ili kufahamu kama kifaa hiki ni kizima ama la. Wito wao mkubwa sasa kwa wasambazaji wa vifaa hivi ni kutoa elimu kufahamu wakati gani kimeharibika ama ni kizima. Kutoka moja ya basi la kwenda mikoani katika stendi ya basi ya Ubungo jijini Dar es Salaam, Jacqueline Silemu, ITV.